Mtoto msikilize anapozungumza, mlekee tena, umsikilize kwa makini, tena umwonyeshe una furaha kumsikiliza. Yusuf kama hakuwa na mahusiano mazuri na babake, alipoona ndoto angeenda kuitoa kwa marafiki zake na ndugu zake, lakini kwanza alikuja kwa nani? Kwa babake. Kwa nini aliweza kumwambia babake? Kwa sababu babake alikuwa karibu naye. Usingojee mpaka amekuja ameisha ndio kujua, au kuona kwenye mitandao ndio washtukia kwamba mwanangu kumbe maskini. La, kuwa karibu naye, mlee malezi ya uhuru wa kuweza kujadili, kuzungumza, kuuliza, kujibiwa. Sisi mara nyingine mtoto akikuuliza mara tatu, mezidi, lakini kiasi unavyokataa usijibu ndivyo unavyomweka kando. Watoto tuna haki ya kuwapa time ya kuwafundisha ukweli. Tusidanganye watoto, kwa sababu dhambi zote mbegu yake ni urongo. Mtoto akisha kuwa muongo aweza kufanya chochote, na mara nyingi urongo watoto wanaurithi wapi? Nyumbani. Wewe humdanganyi. Waweza kumkuta mama mtoto wa miaka 2, 1.5 ataka kumwogesha, amdanganya, njoo chukue baba, come baby, come baby. Akija hana chochote cha kumpa, amemdanganya. Sasa waipanda mbegu ya uongo mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba mwanamke akisahaba amwita mtoto, amwambia njoo chukue. Mtume akamuuliza wataka kumpa nini? Akasema tende. Amwambia lau ungekuwa huna cha kumpa ungeandikiwa dhambi, malaika wangekuandikia katika waongo. Sisi tunaona kitoto kidogo wamdanga, njoo chukua, kija umezaliwa wewe. Umeelewa? Kwa hivyo mfundishe ukweli, kwa sababu ukweli asidqu najah, ukweli ndiyo kwenye salama na kuokoka kwa mwanadamu ni pale atakapokuwa mkweli.